Nimekuchoka.
Kwani wewe dada, hebu subiri. Oya, sio kila namba unazoziona kwa jua unaziweza, sawa? Hii nyumba sawa mama yako na baba yako mzazi, unanielewa? Mimi nalipa kodi. Sikai bure humu ndani. Unanielewa vizuri?
Kwa hiyo
Alafu choo ni ofisi ya pili. Mimi kwa mazabe ya ndani ya nyumba muda mwingine, yani kuna vitu sivifikirii. Mimi nikienda chooni lazima nikiona katagogo langu kuna vitu nivipangilie kichwani ninaviwaza. Sasa msitake kunipelekesha pelekesha tu, ila nyie mnachokitafuta wewe na mama yako, mimi nitakuja niwaoneshe.
Sasa nisikize nikwambie. Haya mambo ya kuonesha tunaenda kwa baba yako na mama yako, sio kwenye nyumba yetu sisi.
Au sio?
Kwa kodi gani? Kodi yenyewe unalipa tafikiri la mchezo kila siku bukubuku.
Basi
Tunakuvumilia tunakuja kuleta upumbavu. Kwenda bwana wewe, sio kujazia watu hapa saa hizi.
Uendelea kuingia hii miziki, utakubali mwenyewe. Yaani mimi nitakuonesha namba 6 inavyogeuka kuwa 9, kinabo wewe.
Hizi si dharau hizi. Wewe kaka wewe. Mwenzangu, njoo safisha kwa kinyesi chako. Hapa hamna mfanyakazi wako. Yaani huko ndani mtuletea kila chooni kila unakuja kujisaidia na shida kuja kusafisha. Nimekuchoka. Na mwaka huu utaama. Hiyo mima vyako kanya kwa babako na mamako, sio hapa kwetu. Paka wewe.
Haya sasa, hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Hope Studio.
Hivyo hivi una akili kweli wewe? Taarifa zako nimezipata. Nasikia unapita kazi ya kuzunguka kwa mitaani na kupewa na kutoa namba za simu. Unaacha kuosha vyombo hapa nyumbani, unaacha kumpikia kaka yangu, unapita unazunguka. Hivi kwa nini unatutia aibu lakini? Kwa nini unatutia aibu? Ina maana kaka yangu hakupi kila kitu au hakulizishi?
Subiri kwanza wifi yangu. Mbona hivi kwanza sikuelewi kabisa.
Usichokielewa hapo kitu gani?
Naona unakuja bila salama, yaani yenyewe mageni sielewi kabisa.
Salamu ya nini wakati vitu unavyofanya mimi sivielewi? Au ni kama unamtia aibu kaka yangu? Au kwa sababu hajapata bahati ya kutia mimba apate mtoto. Unataka tuletee watoto wazungu hapa na Wachina kwa swali likose jibu. Kama Bushoke, si ndio? Yaani kwa kweli sijapenda. Sijapenda kabisa, na usichokijua mapenzi na usela utatia pela chumvi. Yaani sijapenda kabisa.
Subiri, subiri mpango, subiri, subiri. Usiwe hivyo. Sawa. Au mengine maneno ya watu.
Hamna cha maneno ya watu.
Wifi, maneno ya watu.
Yaani sura yako na mambo yako na sura yako na mambo yako unayofanya vitu viwili tofauti.
Ndio maana nakwambia, ndio maana nakwambia. Sio sifanani na matendo yangu, nakwambia huo ni uongo, sio kweli wifi yangu. Sasa mimi mtu kama hivi jamani, au mambo na hapa sina miaka 3 mimi jamani.
Ndio nakushangaa miaka 3 tu, ina maana unajulikana hapa pote, kila mtu anakujua wewe. Yaani wewe mji umekuja lini mpaka leo hii uzoeane na kila mtu? Yaani unanitia aibu, unanitia aibu kabisa. Unaacha kukaa na kakaangu mjadiliane mtoto mtampata vipi na mimi niitwe shangazi, unafanya kazi ya kupita njiani na kufanya mambo ya ajabu. Yaani sijapenda wifi kwa kweli.
Kijana, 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 vipi kwenye majumba mabovu saa hizi usiku, ndugu yangu, vipi?
Hapana blaza, sio kama napenda kulala huku blaza, kutokana tu na hali ya maisha ninayopitia. Nilikuwa nadaiwa kodi, nimeshindwa kulipa kwa wakati. Hivi unavyoniona natangatanga tu na mitaa hapa, mara nilale hapa, nilale wapi, mtaroni.
Hapo unaponiona sielewi blaza.
Ndio.
Yaani sielewi yani. Nipo nipo.
Kwa hiyo wewe tofauti na mazingira hapa, unaishi mbali na hapa au ni maeneo haya haya?
Mimi naishi kwa hapo juu tu, kuna bibi fulani hapo juu ndo nimepanga kwake, lakini kutokana tu na hali ya kumchelewesha kodi kanifukuza, yani hapa nalandalanda tu na mitaa.
Ndio. Ndio.
Yani sielewi, yani pa kulala, yani sina mbele wala nyuma, nipo tu yani unavyoniona bro.
Sasa ndugu yangu, sijui nikusaidie vipi kwa kweli. Lakini nilichokuwa nakuomba basi tafuta hifadhi nyingine tofauti na maeneo haya, maana hii si salama kabisa kwa afya yako, si ndio? Kwa hiyo ungetafuta sehemu salama, hata sehemu zenye mwanga mwanga kuliko maeneo haya, ni hatarishi kwa afya yako. Sawa ndugu yangu?
Ndio kuelewa, lakini sijui niongee nini brother, naona kama dunia imenitenga yani.
Ndio.
Sina msaada yani,
Sikia nikwambie kitu.
ndio hivyo, sina sehemu nyingine ya kwenda yani. Ndio maana nimepumzika hapa, nimeona ni sahihi kwangu.
Ndio.
Maana kule nimefukuzwa, kazi sina, ni sielewi hata hatima yangu, sijui mimi nitakuwa nani yani.
Basi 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 kijana wangu, sawa. Sasa mimi nakuomba, ndio, nakuomba wewe jisogeze sehemu zenye mwanga mwanga tofauti na huku. Yaani huku ni hatarishi kabisa ndugu yangu. Najua kabisa una majanga kama hivyo, lakini jitahidi kujisogeza kwenye mwanga, upate hata ujihifadhi kwa usiku huu. Naamini kesho Mungu atakuwa na wewe na utapata sehemu ya kujihifadhi, lakini sio huku ndugu yangu. Sijui unanielewa? Nakuomba.
Nakuelewa brother, sasa huko juu nishahangaika, ndio maana nimelala hapa, nimeona ni sehemu sahihi kwangu yani.
Ndiyo, najua unaelewa unachohisi, najua, lakini jitahidi, hebu chukua vilago vyako, hebu jisogeze kwenye mwanga mwanga huko, lakini sio hapa. Kuwa na imani,
Nashukuru brother, nashukuru.
kuwa na imani.
Ila sometimes navumilia, ila ananishinda brother, yani sielewi yani.
Ndio. Pole sana, pole sana ndugu yangu. Nyanyuka ndugu yangu, nyanyuka, nyanyuka, nyanyuka. Vaa ndala zako, vaa. Nyanyuka ndugu yangu, sio sehemu sahihi kabisa hivi. Nyanyuka ndugu yangu, tafuta sehemu nzuri ya kujihifadhi, lakini sio maeneo haya. Na kingine, na mimi tumekutana leo, si ndio? Moyo wangu umeniuma sana kukuona maeneo haya. Kama nisingekuwa na familia nyumbani, ningeweza kukuchukua na kukuhifadhi kwa usiku huu. Naamini kesho ungepata sehemu nyingine ya kwenda, lakini ndugu yangu utanisamehe sana kwa hilo. Mimi nakutia moyo, Mungu akufanyie wepesi huko uendako. Naamini tutakutana siku nyingine endapo Mungu atapenda. Nikuage ndugu yangu,
Sawa brother. Nashukuru brother, nashukuru.
kuage. Pole sana ise, pole sana ndugu yangu, pole sana.
Sina shida brother. Sawa brother.
Dada vipi?
Safi kwema.
Wema. Wewe natoka zangu huko naelekea Mambele huko.
Unatoka wapi? Haya.
Wewe unatoka kwenye mishe gani?
Nitoka kwenye mishughuliko yangu kama kawaida yangu. Si unajua tena mishemishe mjini.
Ah, alafu kuna kitu nitaka kukuambia kuhusu swala la shemeji nani wifi yako linaendelea vipi?
Kitu gani tena? Wewe naye mwenzangu nishakuchoka. Kila ukikutana na mimi ujumbe wa kakaangu, wifi yangu.
Sasa ishi kwamba kwa mimi tena mbea tena.
Mbea, hauna kazi ya kufanya.
Mimi naongea hivyo kwa sababu ya DK ni rafiki yangu mimi, ni mwanangu sana. Ndio maana nikiona hilo jambo kama hilo hapo analolifanya mke wake, huwaga naumia. Ndio maana nakwambia kama dada yake elimu nini uweze kulimaliza mapema. Sasa wewe nakuja kukuambia unaniambia mimi tena mbea.
Wewe mwenzangu mbea umezidi. Mimi naona bora hayo mambo niache, niwaachie wao wenyewe. Wewe kakangu si unamjua?
Kwa hiyo mimi mbea tena.
Si rafiki yako Kwa sababu haiwezekani kila ukikutana na mimi unanipa habari za wifi yangu.
Mimi mbea.
Kila ukikutana na mimi unanipa habari za wifi yangu. Mimi tena nimechoka.
Basi Mimi kuanzia sasa hivi sitokufikishia tena.
Tafute mwenyewe kaka umwambie.
Kwa hata nimkute wapi na muacha kama alivyo.
Yaani bora iwe hivyo. Yaani bora iwe hivyo.
Fresh, kila mtu anafanya mambo yake.
Mwanaume mbaya kama nini?
Dada, mbona hai hai nyingi vipi?
Nina taarifa tu nimekuja nazo.
Hebu karibu. Njoo kae kwanza. Dada, mbona hai hai nyingi vipi? Inaonekana ni mtu mwenye jazma, yani kama kuna kitu kimekukaa kooni kabisa.
Kweli kakaangu. Kaka, kuna taarifa nilikuletea siku mbili zile kuhusu wifi, ulizifanyia kazi?
Kama ni habari za wifi yako, kiukweli mimi dada nilimuuliza, lakini majibu yake nahisi hayakuwa sawa. Na labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Unajua siku hizo nasema ushahidi bila mahakamani bila ushahidi bado hujamfunga mtu. Kwa nashindwa kufanya maamuzi yoyote.
Nimeshachoka na taarifa za mke wako. Yaani huko mitaani tantalila haziishi, kila siku lau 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 lau. Kwani anapenda kututia aibu mke wako eh? Kaa naye chini mwelekeze. Mimi nimeshachoka na haya mambo. Anafanya kazi ya kusimamishwa na kila mtu, leo nasimamishwa na huyu, kesho na huyu, kila siku lau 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 lau. Lau kawa nani? Kwani kosa lako ulichokifanya ulichokosea kumleta huku nyumbani au?
Unachokisema uko sahihi. Kweli kabisa nafutia hivi. Lakini sasa nilimuuliza na vile alivyonijibu ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu alianza kusema kwamba hayo ni maneno ya watu ya mtaani. Mpaka nadiriki kusema una ushahidi. Hebu just imagine ningefanya nini mimi?
Mimi nimeshachoka na haya. Sasa hivi mke wako nikimkuta katika mazingira haya, nampiga, alafu tutaonana habari.
Hodi. Hodi.
Nakuaje mbo?
Ah, good blaza.
Sana au sio?
Fresh kabisa.
Dua nene.
Good bro.
Nipangilie mwanangu.
Ah, fresh tu bro. Mi nilikuwa nimekuja kumwangalia mama mwenye nyumba hapa, nilikuwa na shida naye.
Na bi mkubwa maza mjengo au sio?
Mama mwenye nyumba.
Da, sema mwanangu humu ndani leo nimebakia bachela, nimebakia mselanunda, mselanuna. Si unaona leo kumepoa hapa mwanangu?
Ah, naona kumepoa afu sio kawaida hapa kwa hivi.
Hamna mtu mjengoni leo.
Kwa ametoka.
Wametoka. Mimi mwenyewe toka nimerudi hapa sijawaona wapangaji wenzangu, sijamuona mama mwenye nyumba wala sijamuona mtoto wa mama mwenye nyumba yani. Leo si unajua huru.
Yeah.
Yeah.
Ah, sema nilikuwa na shida naye mama hapa, nilikuwa na shida naye sana, nilikuwa na mazungumzo naye.
Kama vipi unaweza ukaniachia maagizo akirudi bi mkubwa nimpangilie au no?
Ah. Yaani ingepaswa nimwambie mwenyewe.
Basi muwaiti kama vipi, ngoja nikutafutie kitu ubonyee hapo namna gani umsikilizie. Muda si mrefu anaweza akageuka.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Au sio?
Sawa.
Una mwanangu ya kuizia kwanza. Nakuja basi hapo sasa.
Sawa blaza, nakungoja hapa.
Karibu damu yangu bwana hapo kwenyewe.
Ndio blaza, ndio nishakaribia hapa.
Au sio? Da, hapa mwanangu hapa utawala hapa.
Tawala.
Tawala hapa hapa tukibakia mwenyewe utawala, ila bi mkubwa akiwepo ngondo mwanangu, hii nyumba inauzauza. Bi mkubwa hataki hata uwashe fegi, hataki mtu ule bangi. Sasa leo kama hivi kaondoka,
Unaitawala.
akirudi nyumba yake itamwadisia. Itamwadisia kwa leo. Leo naona alikuwa anawasha matanuri.
Sahihi kabisa.
Ndugu yako nini bibi?
Bibi yule mwenyewe nilikuwa nimepanga huko mchumba huko ndani. Nilikuwa na chumba huko ndani naishi hapa. Ila samani blaza, naomba nikuulize swali kidogo. Hivi mama hapa unaishi naye vipi yani?
Baridi.
Mnaelewana kweli vizuri kabisa, mnaelewana mzuri?
Maza mjengo.
Mama hapa mjengo.
Da. Bi hapa mjengoni mwanangu hapa. Kwanza sina wenyeji sana kwa sababu sina muda mrefu sana toka nihamie. Alafu pia sina mazoea hayo na bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa mwenyewe nyungu nyungu tu, yani mtu wa kelele, mwanae mtu wa kelele, mimi nakuwa naona miayusho na kuwa mtu wa kujifungia sana ndani. Si unaelewa mwenyewe.
Naelewa.
Wewe bi mkubwa ndugu yako nini?
Yule sio ndugu yangu yule. Mwenyewe nilikuwa na chumba hapa, nilikuwa naishi hapa, ila kutokana tu nilishindwa kulipa kodi. Kwa hiyo tukapishana kauli, akawa amenitimua. Na vitu vyangu bado vipo ndani humu. Na vitu kadhaa vipo ndani humu. So ndio maana ukaniona nimekuja hapa, nilikuwa na shida naye bibi hapa.
Yaani wewe mwenyewe ulipanga humo mjengoni.
Nilikuwa na chumba hapa naishi kabisa.
Sema kuaje mpaka umeondoka? Au ndo kodi?
Nilikuwa nadaiwa kodi afu na nanili zake mimi sikuelewana nazo, yani sikuendana nazo. Na masharti yake.
Sasa hapo mwanangu ndo unanifungua, maana yake nakumbuka kipindi nahamia hapa mjengoni nilipoletwa siku ya kwanza. Niliambiwa kuna mchizi sijui vipengele vya kodi kashindwa nini. Sema hilo kabati lenyewe unalizungumzia sasa, mbona bibi kalimanua kwangu? Mimi nishampa hela mwanangu.
Na vile ndo vitu vyangu sasa nilikuwa nimevihifadhi hapa.
Du.
Nilikuwa nategemea nikija hapa nimpatie hela yake ni nanili nichukue chumba niendelee kuishi.
Huyu bibi mchekelea.
Koka.
Kamanua vitu vyote, mimi nishampa maungo. Kulikuwa kuna madumu madumu ya maji, mimi nimechukua kabati lile la mchongo mimi mwenyewe na vibonde vyangu.
Ise vitu vyangu hivyo. Ila huyu mama jamani. Sasa mimi anifanyaje hivi sasa mimi sijui nitafanyaje hapa.
Kwa hiyo sasa yani leo ujio wako umerudi umekuja kuchukua vitu vyako nini mwanangu?
Hamna, mama kuna nanili alinipatia. Niliongea naye majuzi kati hapa akaniambia. Maana nilikuja nikamwomba msamaha akanielewa. Alinielewa lakini akaniambia anajifikiria kwanza kunipatia majibu. Ndio maana leo nikawa nimekuja kuchukua majibu yangu. Sasa hapo unavyoniambia kwamba amekuuzia mpaka vitu vyangu hapo da. Sijui hapo nitaka kutokea nini sasa mimi hapa.
Ubi mkubwa kweli miayusho. Sema kiimani unajua nini mwanangu?
Da.
Mi rasta, alafu we mwanaume mwenzangu au sio mboi?
Ndio kabisa naelewa.
We sikiliza. We kama vipi vile vitu si vyako?
Vya kwangu
Alichokitafuta, yani alichokitafuta mtu siku zote chake mwanangu.
Sahihi.
Ila kama vipi we nitafutie maungo yangu mimi uje uchukue vitu vyako. We nitafutie kibunda changu mimi nikupe vitu vyako mwanangu.
Sasa hapo kwenye kibunda hapo. Da. Kwanza hapo yani niko kwenye giza, niko kwenye mtihani unajua. Maana sina kazi. Ndio maana kanitimua hapo. Nilikuwa sina kazi, sina hela, ndio maana nikashindana naye bi mkubwa hapo.
Du. Sasa itakuwaje?
Sasa hapo tena shaniuzia nanili vyombo, makabati au shaniuzia, afu ukiangalia ndo nilikuwa naanza maisha hapo. Hapo amenirudisha nyuma tayari hapo na sina kazi yani. Nalandalanda juzi jana hiyo wiki yote iliyoisha nilikuwa nalala nje hapo. Leo ndo nilikuwa nimekuja kuchukua jibu langu, sijui angeniruhusu labda. Maana kuna nanili niliongea naye masharti alinipatia. Akasema kama nikiendana nao vizuri kabisa hapa nitaishi vizuri. Masuala ya kodi nitasahau. So nitaishi yani kama nyumbani kabisa utawala.
Sasa utaishi kama nyumbani humu tena atakuweka kwenye chumba gani? Nyumba nzima mimi naiona imejaa, nyumba yote na wapangaji.
Da.
Unaona kaa kwenye chumba gani sasa hata ukirudi mwanangu?
Basi sasa hapo sijui nitafanyaje hapo.
Huyu bi mkubwa wewe, bi mkubwa muuni muuni, bi mkubwa miayusho sana. Angalia mwanangu utapotezwa. Huyu bi mkubwa nyungu.
Aisee, mama mkubwa hapa ananifanyia vibaya sana.
Ni hapo mwanangu msaada wa kukupa kiume. Yaani huu ndo msaada wa kiume. Tunaelewa kiimani kirasta.
Ndio naelewa Blazalasi.
Sikiliza nikupangilie mwanangu. Wewe mimi nitafutie 25.
25 eh?
Tafutie 25 nikupe kabati lako mwanangu. Kwa sababu mimi ni mtonyo yote ile siku nalipia kodi hapa nimelipia na vile vitu. Kaniambia oh, ili kabati sijui mwenye nyumba huyu mpangaji wangu ameshindwa sijui namna gani, nikamwambia so case. Kutokana mimi mwenyewe kisera ile kabati nitawekea vibonde vyangu. Mimi nimechukua kabati, nimechukua madumu ya maji natumia. Ila wewe mwanaume mwenzangu, so kweli mimi najua wewe mwenyewe umepambana na vile vitu ulivyovipata, mimi sijui umevipata katika njia gani, au sio?
Naelewa.
Nitafutie 25. Ila kuhusu kukaa mjengoni huko, huyo bibi anakuchanganya. Vyumba vyote vimepangishwa humu mwanangu. Hamna talumu hii.
Sasa hapo Blazalasi yani 25,000. Uongo naona kama nitakudanganya 25,000.
Du. Sasa mwanangu mimi nakusaidiaje? Kwa sababu hapo kwenyewe unaelewa maungo ndo kila kitu mwanangu, na bibi mkubwa nishamzingatia. Day ya kwanza tu nafika na niambia oh, chukua hivi vikabati madumu madumu ya mchizi haya kaacha msumbufu wa kodi. Mimi nikamwambia baridi, mimi nakuungia kodi na kuungia maungo ya hicho kikabati na kuungia maungo ya madumu madumu niwekee maji. Kweli kabati ninalo geto mwanangu, mimi naekea vibwende.
Da. Sasa hapo sijui mimi nitafanyaje hapo. Maana ukiangalia hapa ndo nilikuwa nategemea labda basi hata nisukume sukume na nilima bidhaa ndani hapo, labda naweza nikapata chochote kitu niweze kumpatia. Sasa hapo amekupatia mpaka kabati. Kabati, vyombo. Sasa bibi mama hapa anategemea mimi niishije labda hapa mjini. Na lakini kuna nanili masharti alinipatia, akasema kama niko tayari vitu vyani nitaishi vizuri kabisa. Lakini nashangaa mpaka ni
Yeye alikupatia masharti gani bi mkubwa?
Bi mkubwa hapa aliniambia, kuna siku aliniambia kwamba maana kuna tulianza kuzozana zozana kipindi sina kodi. Akanambia oh, kama yani unaona labda umekosa kabisa kodi.
Yeah.
Hauelewi. Akanipatia sharti hili.
Sharti moja.
Sharti moja. Lakini hilo mimi sikuendana nalo blaza, si unajua.
Amekupa sharti gani bi mkubwa?
Sharti ambalo yani hata kama ni wewe blaza la siwezi kukubaliana nalo.
Du.
Aliniambia kuna siku aliniambia kwamba ni eti nilale naye, nifanye naye mapenzi. Nifanye naye mapenzi.
Bi mkubwa wenge.
Eti nifanye naye mapenzi, niwe naye kwenye mahusiano ndo yani ndo maisha yangu atakuwa fresh yani, nitaishi kama nyumbani, yani chochote ninachotaka nitapata.
Kubwa anataka kulala na wewe bwana. Du.
Ndio blaza lasi.
Sasa mimi nachokiwaza kitu kimoja. Humu ndani bi mkubwa kwanza vyumba vyote kapangisha. Na kile chumba chake yeye analala na mtoto wake. Sasa ndo nawaza wewe unaenda kulala wapi ndo hata ukimkubalia.
Aisee, sasa hapo bibi mbona kama anachanganya. Yaani mimi hapo nilijua chumba changu bado kipo wazi. Nilijua chumba changu kipo wazi, nije tuyamalize, niingie kwenye chumba changu.
Wazee wa leo kweli nao wataka kuleta akili za watoto wa 2000. Mwanangu mimi nakuonea huruma. Ila sema nini?
Blaza lasi.
Yaani mwanangu, yani unanichanganya kwanza, nashindwa hata nikupe majibu gani. Lakini mimi mwenyewe unaniacha na mawazo makubwa. Ila kitu mimi nachokusisitizia mwanangu, huo mtihani ukwepe.
Sasa mimi nitaishije sasa mimi?
Sikia nikupangilie.
Sura yangu utaweka wapi?
Sikia nikupangilie mwanangu.
Ndio blaza lasi.
Hii dunia mwanangu ina laana nyingi. Usije ukaondoka na mikosi ya milele, maana kuna mikosi inaitwa mikosi ya milele. Yaani paka mwisho wa tutalako wewe unaondoka una mikosi ya milele. Wewe yule bi mkubwa ulale naye mwanangu yule, utaondoka na mikosi ya kikulu wewe mwanangu, utajiona yani kama umetengwa kwenye dunia. We mkatae. We akija tumpangilie, mwambie akupe vitu. Kwanza hayo mambo unaoniambia mwanangu mimi unazidi kunichanganya, najiona kama nataitai ile kabati lenyewe natamani hata nikupe bure. Utakuja kuondoka na laana za milele mwanangu paka tutalako. Yaani ile siku unazikwa ile, unajua ile? Unaweza ukajikuta baada ya kuzikwa na mchanga ile watu kama unaona unatupiwa mijiwe sasa. Maana laana utakuwa umeifanya hata baba yako mzazi hajawahi kufanya. Wewe utakuwa umemzidi hadi baba yako kilana mwanangu, lale na mchizi na mbibi kama huyu mwanangu. Sio kweli. Yaani sio kweli kabisa. Du, hii mpya.
Na mimi ilikuwa inaingia kabisa akilini hiyo. Ilikuwa inaingia. Ila kutokana tu na shida shida zangu hizi, yani sina kazi sina nini, afu nafukuzwa pia ni. Ndio hivyo yani, ndio alinielekeza hivyo. Na juzi nilikuja hapa, nilikuja nikamwomba msamaha, akanielewa, akasema oh, ngoja kwanza tafani nitajifikiria ombi lako.
Kama uko tayari na umelizia, basi hamna shida, ngoja nitajifikiria, nipe muda. Yaani ukirudi hapa, ukija nitakupatia jibu lako. Ndo hapa nimezunguka zunguka sana, ni ndo leo nikaamua nije kwanza nimsikilize. Je, ombi langu liko tayari limejibiwa? Maana nilizunguka sana Blaza Lasi nikakosa msaada.
Yaani ombi lenyewe ndo lipi sasa? Wewe mwenyewe ndo ile ndo umekubali umekuja hapa ndo unataka kulala naye kweli?
Nilikuwa sina namna hata hivyo.
Oya we, haina hiyo. Haina sina kazi, haina nini mwanangu. We mchane mwambie bibi mimi siwezi. Tena mazingira yako ya makabati kama vipi mwanangu, tena hivyo ulivyo sijui unaona namna gani mifuko uelewi. Ndio maana nimekuulizia una simu kama vipi wewe uje uchukue upambane upagawe namna gani. Simu zimewekwa sasa hivi zina mambo mengi, unaweza ukanitumia kidusko changu hata kwenye simu, lakini hao mazingira kuja kuruka na huyu bibi mwanangu, mimi nakwambia wewe utaondoka na mikosi wewe. Mkatae. Mimi nakuelekeza. Bi mkubwa mkatae, atakupa laana huyo. Baba yako mzazi alokuzaa wewe hajawahi kufanya mambo haya. Yaani wewe utakuwa wa rangi gani mwanangu kwanza? Bibi mkubwa anaonekana kabisa ngondo. Unaniona mimi mwenyewe maisha nayoishi hapa?
Blaza Lasi.
Mimi mwanangu imani zangu itikeli, mimi sehemu zangu zote nazoishi mimi lazima niishi. Mimi mtu wa kula kushi, mimi nakula ganja, mimi nakula fegi. Yaani ubi mkubwa kwanza ananichanganya humu ndani masharti yake. Ukijipuliza hata unyunyu kidogo, viperfume tu kidogo lazima kugongee mlango. Oya, vipi humu ndani? Mimi haya madude dude mnayopaka paka mimi sihataki. Apaki yeye unapaka wewe unayanunua kwa hela yako lakini ana mind. One time mimi natokaga mageto naenda kule nyuma na vibanda vyake hajavimaliza vyumba viwili naenda kula kushi nyuma na mkwepa yeye. Utakuta na kutimbia hadi kule. Yaani wewe unajificha lakini mwenzako anakutimbia hadi kule alafu anakuja na kuchalazia ile ile. Sema mwanangu wewe usije ukanasa kwenye tego lake. Ubi mkubwa anaonekana ana michezo. Wewe bado mtoto mdogo sana wewe.
Na sio kitoto yani.
Bora na yule mwanangu piskali zote uzione mwanangu, chula kibao siku hizi vya 2000 kibao vimejaa mwanangu, ukitaka ile kwenda kushtuka vya 2000 kibao vimejaa. Kwanza siku hizi hadi vya buku vipo. Walivyopagawa masisteri vya buku we mwanangu unataka kuja kujitia, utajitia mikosi ya milele babu.
Da, sema bro, sema sikuwa na namna na hapa sina namna pia. Ndio maana nikaja kumsikiliza kama uko tayari. Maana nishazunguka sana, nimetafuta kazi sipati. Juzi kati hivi nalalalala nje hapa, yaani nakimbizwa na masungusungu yani, isee sio poa. Ndio maana nimejifikiria sana nikaona hamna namna. Hamna namna, bora tu nikubali. Shua niishi naye tu.
Shida inakuja kinachonichanganya mimi, ukimkubalia sawa, tuseme ndo umemkubalia, umwambia bi mkubwa, mimi sawa, mimi nimekubali kuruka na wewe. Mimi nimekubali mazingira fulani kula mzigo. Humu ndani wewe au ndo ile kwa sababu utakuwa namna gani ye mwenyewe chumba chake kile anacholala analala na mwanae. Sasa ndo nawaza wewe unaenda kulala wapi ndo hata ukimkubalia.
Aisee, sasa hapo bibi mbona kama anachanganya. Da. Sasa hapo ngoja niachane naye tu mama. Maana
Du.
ushauri kuupuzia kitachotokea brother ni maumivu. Bora tu niachane naye, kama vipi nikapigane huko mbele huko. Chochote nitachopata ndo riziki yangu.
We mwanangu mteme.
Kwa mama hapa amekuwa hayo basi.
Force tuje ubebe vitu vyako mwanangu uchalaze. Usukaumu bado anakudanganya. Vyumba vyote vimejaa humu ndani. Wapangaji ndo sisi. Na mimi nakuelekeza maisha ya ukweli damu yangu. Amini hivi.
Naelewa brother Lasi, naelewa.
Au sio?
Yeah.
Baridi kicha wangu. Sema wewe kama unamsikilizia sijui endelea kumsikilizia au
Amna, ngoja niondoke maana nimekaa sana hapa brother Lasi.
sio?
Na wahi hivi juu hivi kuna jamaa wangu alikuwa amenipatia mchongo fulani hivi wa kupata hata hela ya kula. Si unajua brother Lasi?
Imeisha mwanangu.
Mazingira yangu ya unga unga. Poa basi.
Imeisha omboi.
Akija usimwambie kama nimefika hapa.
Siwaze wala nini babu.
Poa.
Oya, sema usigande damu yangu.
Mi basi yani ndo hapo basi siwezi tena ngana naye tena mama.
Baridi.
Poa brother Lasi.
Du. Wow, bibi kapagawa. Huyu bibi mimi sijapata kuona. Huyu bibi kweli kitoto cha 2000. Sasa kama vipi si nani? Mimi hapa. Mimi nachapa.
Sasa hii ni kwa wale wasanii. Hivi mnajua mziki mzuri upo Hope Studio? Ni studio ya kisasa yenye vifaa vya kisasa na mazingira rafiki kwako wewe msanii kufanya kazi kwa utulivu. Inapatikana Temeke, mtaa wa Yombo Abiola, au tupigie simu nambari 0713 46 63 86. Tufollow Instagram at Hope Studio TZ.
Hope